Mambo yote ambayo tunazungumza hapa ni kuelekea dabi.
Ndio.
Kabla tujarejea kwenye ligi kuu, upande wa dabi mpaka sasa, tathmini yako kwa misimu yote ambayo umewahi kushuhudia dabi ukiwa unajielewa, achana na ile ya kusimuliwa,
Ndio. Ndio, au kusoma this ya.
ya kusoma historia, bwana ilikuwaga hivi, no.
Ndio.
Dabi ipi pengine unaona ilikuwa ina mlolongo sana tofauti na hii?
Unajua kuna dabi nyingi sana ambazo zimepita zikawa na mgogoro. Ukiangalia msimu wa 2021 pia kulitokea hizi changamoto, lakini haikuwa mechi kwamba imewekwa mara mbili, yani imepangiwa mara mbili alafu ikakataliwa. Haikuwa hivyo. Lakini ukiangalia kuna dabi nyingi sana zimekuwa na mvuto. Yani za misimu hii kuanzia misimu ya 2000 mpaka kufika sasa hivi, kwa maana kwamba ni dabi yani zaidi ya misimu mitatu kumetokea hizi changamoto.
Ndio. Yeah.
Kwa maana hata ukiachana na mashindano haya ya ligi kuu, lakini pia hata ukiangalia kwenye Mtani Jembe pia unaona tulikuwa tunaona kulikuwa na ligi ujue, kulikuwa na kiligi fulani hivi kilikuwa kinaitwa Mtani nani, Mtani Jembe.
Mtani Jembe.
Kwa hiyo ikatokea sasa upande wa pili, maana Yanga alikuwa na yani kila wakikutana Simba anashinda. Kila akikutana Simba anashinda, lakini yeye akaona sasa mbona anakuwa mnyonge, akaamua bana akache yale mashindano. Kwa hiyo ndio maana unaona hawa sasa ni watani. Yani sisi tunafahamu kwamba lengo ni kuendeleza mpira, lakini hapa ukirudi nyuma hawa ni watani ambao wameanzia muda mrefu sana. Kwa hiyo kuona hizi sekeseke ambazo unazoziona ni kawaida, na mimi nikuhakikishie tu kwamba hii itakuwa zaidi na zaidi, kwa maana kwamba kama unavyoona hata pia soka la Misri limekuwa sana, lakini mbona unaona Ahly naye anakuwa anagoma kwenda uwanjani.
Ndio. Ndio.
Soka la Misri ni miongoni mwa nchi ambazo soka lao lipo juu sana.
Lakini bwana, ukizungumzia upande wa Misri, wenzetu wana misimamo Bilali.
Sawa.
Watu wamegoma kwenda uwanjani, mchezo haujaahirishwa, watu wamefika uwanjani, imezingatiwa kanuni na sheria, mtu amepewa alama 3.
Ndio. Yeah. Ndio. Lakini si imeahirishwa? Kama ingekuwa kwa ukubwa wa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ukiangalia ndo top Afrika hapa, lakini ukiangalia na yeye kwa nini amegomea kwenda uwanjani, ndio ujue kwamba hii issue za kugoma sio tu Simba na Yanga, kwa maana yani tuseme duniani kote issue kama hizi zipo kwenye kwa watani.
Lakini Bilali, lazima tuwape saluti uongozi wao pia, inawezekana kwa makini zaidi. Bila angekuwa na uongozi wa kudemadema, huenda ongeza pia kuahirisha kama ambavyo hivyo na sisi tulikuwa tukishuhudia haya.
Hii mechi imeahirishwa na hii hapa maana yake imeahirishwa mara mbili. Ilipangiwa Machi 8, ikapangiwa Juni 15, saa hizi
Yeah. Yaani dalili zinaonekana si nzuri kwa mpira wetu.
hamna, yani kwa dalili huwezi kusema kwamba si mzuri kutokana na mechi moja. Uongozi wako straight kwa kile ambacho wao wanaona kwamba kipo sawa, kwa sababu mpira si una mamlaka. Mpira maana yake unasimamiwa na mamlaka husika ambazo zimepewa dhamana ya kusimamia mpira. Kwa hiyo wao wanaona ndo maamuzi yao wanayoyafanya, wanaona yako sahihi. Kwa hiyo huwezi kukataa kile ambacho kinaamuliwa, wewe inabidi ufuate. Yeah.